Alimliza Samin, akamliza mabest. Ai, bila cheni tu cheke, mwanamke ana kitu alafu anapenda mikate.
Mbona unalia? Shida nini?
Naijua.
Nieleze tatizo nini? Mbona kunywa maji tu afu nieleze tatizo ni nini rafiki yangu?
Kwambie kitu mwanangu msela, wewe ni msela. Hakuna msela ambaye anamtegemea zaidi yako wewe.
Eh, sisi ni marafiki tulioshibana. Hiyo hebu naambia tatizo nini?
Mimi nakuchana makavu mwanangu. Unajua kitu makubali
Baridi. Nini?
kupenda.
Ah. Aha, nini?
Sasa mwanangu nakwambia nilipenda mtoto. Kumbe pale nishapenda, kumbe kapendwa. Maisha gani? Mimi nazungumzia kwamba nilipenda mwanamke.
Ah. Eh.
Sasa cha ajabu nilichopata sio poa.
Hebu funguka niambie tatizo nini?
Oya bwana, usiniletee ma stress mengine.
Ah, sasa ndo unanibadilikia mimi? Mimi ndo niliye kukuletea stress. Hebu niambie.
Ukitaka tafuta nayo ya kwako, ndio utapata stress.
Ah, kwa umegoma kufunguka. Au mwanangu tayari wameshakupa?
Kufunguka mimi kwani gari ndio wamenipa nini?
Ah, huenda wamekupa huu ugonjwa mpya huu, ugonjwa wa vijana huu. Sio vijana tu, hadi wazee nao wanao.
Alafu mshikaji, tusije tukaharibiana siku kwa mambo ya kijinga hayo, sawa?
Umeanza vizuri na unanimalizia siku zangu vizuri na vibaya mimi.
Sikiliza kwanza. Nimeshakwambia hapa mimi leo niko automatic. Kwa hiyo muda wote mtu mimi akiniletea mimi namzingua. Niko automatic leo. Mimi sinaga masiara kinoma. Wangu wewe unanijuaga kinoma.
Aha.
Usije kaniletea mapigo ya kiwaki, sawa? Nimeshakuchana makavu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo ushaujua.
Kwa hiyo mimi nisepe.
Kama vipi wewe tembea. Afu wewe mshikaji wewe. Afu wewe utulie. Afu wewe ndio unajua kwamba wewe ndio masiara maisha yangu yote unataka uyabebe wewe. Letea mapigo ya kiwaki, unatutafutia makesi ambayo sio kuwa na hisia potofu.
Nani?
Unajua ntavani. Poa. Wewe chukua. Mademu siku hizi hawana issue, sasa hizi nitafuta pesa. Oya. Kuwa na demu shida. Stress, stress, stress.
Hey!